My name is Pastor Alex Jeremiah.
Majina yangu naitwa Alexi Jeremia.
I am a pastor and I have been serving God for 17 good years.
Mimi ni mchungaji. Nimekuwa mahali hapa kwa miaka 17.
Hallelujah.
Hallelujah.
I've been an evangelist for 5 years
Nimekuwa mwinjilisti kwa miaka 5 na mimi ni na mchungaji kwa miaka 12 mfululizo.
and a pastor for 12 good years. Hallelujah.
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 Lakini mimi naitwa Josephat Charles Njige. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Mpigie Yesu makofi.
Thank you so much.
My name is Josephat Charles Njige as well. I am coming here to just interpret because he was introducing himself. I have also to introduce my name to you.
Exactly.
Asanteni.
Hallelujah. I'm so happy for Bishop. I'm so happy for him and I love him so much.
Ninafurahia kwa ajili ya askofu na ninampenda pia.
It is good to meet him again.
Ni wakati mzuri kukutana naye tena kwa mara nyingine.
The first time I met Bishop, I think it was
Kwa mara ya kwanza nikutana na askofu, nadhani ilikuwa ni mahali pale tulikutana kwa Laxon kule nyuma ya Maweni.
Pastor Laxon. Yeah. Hallelujah.
Hallelujah.
Listen to me.
Nisikilize.
If you go into these pub and bars,
Ukitaka kutembelea hizi baa,
if you go into, yeah. Those people, they know the meaning of love.
wale watu wanajua maana ya kupenda.
You can go without money,
Unaweza ukaenda pasipo pesa, lakini utatoka ukiwa umelewa.
but you come out drunk. Hallelujah.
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 So they know the meaning of love.
Kwa hiyo wanajua maana ya upendo.
But today we have a problem with our churches.
Leo tuna tatizo na makanisa yetu.
A person can come into church
Mtu anaweza kaja kanisani akiwa na matatizo mengi,
with a lot of problems. And you can't even imagine the particular person can go back home
lakini unaweza usifikiri kwamba mtu yule yule atarudi nyumbani na matatizo yale yale na matatizo yale yale.
with the same problems. People may not even greet each other in the presence of God.
Watu wanaweza wasisalimiane mbele ya uwepo wa Mungu.
We need to change.
Tunahitaji kubadilika.
We need to show each other love.
Tunahitaji kuoneshana upendo.
Our God is a God of love.
Mungu wetu ni Mungu wa upendo.
We all make mistakes.
Wote tunakosea. Usinihukumu kwa sababu ya makosa yangu.
Do not judge me because of my mistakes.
Usinihukumu kwa sababu ya makosa yangu.
Do not judge your brother or your sister because of the mistake that they have done.
Usimhukumu ndugu kwa yale aliyotenda.
You also make mistakes.
Na wewe uliwahi kukosea.
Hallelujah.
Hallelujah.
I told the youth on Tuesday,
Nilikuwa nazungumza na vijana siku ya Jumanne.
I am a pastor.
Mimi ni mchungaji.
In church, we have drunken people, Bishop.
Kanisani tuna walevi, askofu.
We have people who gossip.
Tuna watu wanaoteta.
But I cannot deny them because they are drunkards.
Siwezi kuwakataa kwa sababu ni walevi.
They steal my children.
Bado ni watoto wangu.
They steal my sons and my daughters.
Bado ni mabinti zangu na vijana wangu.
I also do mistakes before God.
Na mimi nafanya makosa mbele za Mungu.
But he has never forsaken me even a single day.
Lakini Mungu hajapata kuniacha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do not abandon somebody's life because of the mistake they've done.
Usimwache mtu kwa sababu ya yale aliyotenda.
Because you also do mistakes in life.
Kwa sababu na wewe unakosea mbele za wengine na Mungu.
I don't know who is perfect here. Who is perfect here?
Nani ambaye ni mkamilifu mahali hapa?
Who is perfect here?
Nani ni mkamilifu vya kutosha mahali hapa?
No one.
Hapana.
No one.
Hapana.
I'm a pastor, can do mistakes too.
Mimi ni mchungaji, naweza kukosea pia.
I have flesh.
Ninao mwili.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't judge me, but oh, you see, pastors now are doing mistakes and whatever. No.
Usinihukumu kwa kusema oh, watazame wachungaji wanafanya yale na yale wanakosea.
We are not angels.
Sisi sio malaika.
We are people.
Sisi ni watu.
We are humankind.
Sisi ni watu katika mwili.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, Bishop, me, I don't like this kind of some servant of God.
Mimi sipendi aina ya watumishi hawa
They do make people believe that they are angels.
wanaoaminisha watu kwamba wao ni malaika,
That's not true.
kitu ambacho sio kweli.
That's not true.
Hiyo sio kweli.
Hallelujah.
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 On Tuesday,
Siku ya Jumanne Nilifika mahali hapa, nilikuwa na wakati mzuri na vijana.
I came here and we had a good time with youth. On Wednesday too, I came again.
Siku iliyofuata ya Jumanne nilikuwepo hapa pia.
On Thursday too, I came.
Alhamisi pia nilikuwepo hapa.
We had a good time to speak about ministry.
Tulikuwa na wakati mzuri wa kuzungumzia masuala ya huduma, na tukasema kibiblia huduma
And we said, biblically, ministry has nothing to do with church.
haina kitu cha kufanya ndani ya kanisa.
Ministry is not about being a pastor.
Huduma si chochote ndani ya kanisa, na huduma si kitu cha kuwa mchungaji.
Ministry
Huduma
is not about holding my mic like this.
sio jambo tu la kushikilia microphone kama hivi, lakini msingi wa huduma
The foundation of ministry is for the understanding or the understanding of ministry.
ni kwa ajili ya kuelewa mambo muhimu kuhusu huduma.
You have to understand the motive
Unahitaji kujua sababu ama kiini,
or what motivates you.
kitu gani kimekusukuma kwenda kuanzisha huduma.
Ministry is to reveal Jesus and to bring his glory.
Huduma ni kufunua Yesu Kristo na kumleta Yesu, kutangaza utukufu wa Yesu.
You may be a pastor, but what motivates you is not Jesus.
Unaweza ukawa mchungaji, lakini kile kinachokuhamasisha sio Yesu.
You may be an evangelist, but what motivates you is not God.
Unaweza ukawa mwinjilisti, lakini kile kinachokuhamasisha kufanya ni kitu, sio Mungu bali ni kitu kingine.
It's something else. Everyone here is doing a ministry.
Kila mmoja mahali hapa anafanya huduma.
Even my guy here with cameraman is doing ministry.
Huyu kameramani naye yuko katika huduma,
But what complete what he's doing there,
lakini ni kitu gani kikamilifu anachofanya mahali hapa?
it's what motivates him to do what he's doing.
Ni kile kinachomhamasisha kufanya anachofanya.
You may be serving God for several years,
Unaweza ukawa unamtumikia Mungu kwa miaka mingi, lakini kile kinachokusukuma sio Mungu.
but what motivates you, it's not God. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. You know, in our days, people are playing with God.
Hallelujah. Unajua katika nyakati zetu watu wanacheza na Mungu.
People are joking with God.
Watu wanafanya utani na Mungu.
But I want to tell you something.
Nataka nikwambie kitu.
It is good to lie to other people.
Ni rahisi sana kuwadanganya watu wengine, lakini usifanye kosa la kujidanganya mwenyewe.
But do not do a mistake to lie on yourself. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
I want you to be comfortable where you are.
Nataka uwe na amani mahali ulipo.
I want you to be happy.
Nataka uwe na furaha.
I want you to have peace.
Nataka uwe na amani.
We are going to the end of the year 2024.
Tunaelekea mwishoni.
I was telling my wife yesterday, make sure you cook nice food for me before we end this year.
Nilikuwa namwambia mke wangu jana, jitahidi unipikie chakula kinono na kitamu kabla ya mwaka huu kuisha.
Make sure you serve me well.
Hakikisha unanihudumia vyema.
I want to end this year with happiness.
Nataka nimalize mwaka huu kwa furaha kuu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I told my wife,
Nikamwambia mke wangu, ni uwe na amani na mimi niwe na amani.
I want our kids to be happy.
Nataka watoto wetu wawe na amani.
Happiness is something very great.
Furaha ni kitu kikuu sana.
And I want to tell you something this morning.
Nataka nikwambie kitu fulani asubuhi.
No matter what you are going through, make sure you are happy.
Haijalishi unapitia wakati gani, jihakikishie una amani.
Happiness can confuse your enemies.
Furaha inaweza ikawachanganya maadui zako, lakini unapokuwa hauko na furaha, maadui wako watakuwa na furaha wao, watakuwa nasema ndiyo, Mungu amempiga.
But when you are not happy, your enemies will be clapping and say, of course, we did something to him. Do not allow to disconnect yourself with your happiness.
Usiruhusu kujitenga kutoka kwenye furaha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
And your happiness depends on you.
Na furaha yako inategemea
Don't wait for me to come to make you happy.
usinisubiri mimi nitengeneze furaha kwako.
Don't wait your happiness to come from your husband.
Usitegemee furaha yako kutoka kwa mmeo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Make sure you are happy.
Jitahidi uwe na furaha.
Make sure you dress well.
Jitahidi umevaa vizuri.
Make sure you dress well.
Jitahidi kuvaa vyema.
Even though you have problems, dress well.
Hata kama una matatizo, vaa vizuri.
Eat well.
Kula vizuri.
Be happy.
Kuwa na furaha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't wait for me to make you happy.
Usinisubiri mimi nikufanye kuwa na furaha.
You have to be happy for your own.
Jitengenezee furaha mwenyewe.
It's fine. Maybe they have fired you at work.
Ndiyo, inawezekana ukawa umefukuzwa kazini.
Maybe you have lost your job.
Ndiyo, inawezekana umepoteza kazi yako.
Maybe you are divorced.
Ndiyo, inawezekana umetalikiwa.
No matter what, make sure you are happy.
Haijalishi kitu gani kimetokea, kuwa na furaha.
You have money, you don't have money, make sure you are happy.
Una pesa, huna pesa, kuwa na furaha.
You have food, you don't have food, make sure you are happy.
Una chakula, una chakula, we hakikisha una furaha.
Don't wait your pastor to make you happy.
Usimsubiri mchungaji akufurahishe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh,
Oho.
I am happy.
Mimi nina furaha.
You know, people, they can judge you anyhow.
Unajua watu wanaweza kukuhukumu vyovyote vile.
That's the nature of people.
Ndivyo asili ya watu.
I was telling my son yesterday,
Nilikuwa namwambia mtoto wangu jana,
when you want to do something,
unapotaka kufanya kitu,
close your eyes.
fumba macho yako,
Focus on your vision.
jielekeze kwenye maono yako.
People, they will comment,
Watu watatoa maoni yao,
even though you are doing something great.
hata kama utakuwa unafanya kitu kizuri kabisa.
You want to marry, close your ears.
Unataka uoe, funga masikio yako,
Focus on that particular person.
mtazame huyo mchumba wako.
You want to do business, close your ears.
Unataka kufanya biashara, funga masikio yako.
Hallelujah.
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 You know, this world is not bad, Bishop.
Unajua dunia hii, askofu, sio mbaya sana, ila ni sisi.
It's us. Everyone is not your friend.
Kila mmoja sio rafiki yako,
And you are not a friend to anyone.
na wewe sio rafiki wa yeyote.
Don't tell that pastor they don't advise us.
Usije ukasema kwamba wachungaji huwa hawatushauri.
I'm telling you today.
Mimi nakwambia leo, ninajua askofu anafanya vyema sana mahali hapa.
I know Bishop is doing it each and every day. Hallelujah.
Hallelujah.
We had a very good time.
Tuna muda mzuri
We had a very good time with youth.
na tumekuwa na muda mzuri na vijana,
And I said about ministry,
na nikasema kuhusu huduma,
you have to be in the Lord for you to serve the Lord.
unatakiwa uwe katika Bwana ili wewe upate kumtumikia Bwana.
You can be a singer.
Unaweza ukawa mwimbaji, unaweza ukawa mhubiri,
You can be a preacher. But if you are not in the Lord,
lakini kama haupo katika Bwana,
you are not doing the really ministry of God.
hufanyi huduma halisi ya Mungu.
There is a difference between having a message and being a messenger.
Kuna tofauti kuwa na ujumbe na kuwa mjumbe.
Bishop is the messenger of God
Askofu hapa ni mjumbe wa Mungu
because he has been sent by God in Kigoma to serve the Lord and to give the message that God gave him to the people.
kwa sababu ametumwa na Mungu mahali hapa Kigoma apate kumtumikia Mungu na kufikisha ujumbe ambao Mungu alimpa uwafikie.
Today we have a lot of ministers, a lot of evangelists, prophets, and whatever.
Leo tuna watumishi wengi, watumishi mbalimbali, wainjilisti, manabii, lakini nina uhakika siwezi wahukumu, lakini baadhi yao wanatumika kwa sababu wana ujumbe,
But I am very sure, I am not judging them. Some of them, they are ministers because they have a message. But in God's eyes, they are not messengers of God.
lakini mbele za Mungu sio watumishi, sio wajumbe wa Mungu.
So you have to be very careful with whom you are connecting with.
Unapaswa kuwa makini na yule unayoambatana naye.
I spoke with youth.
Nilizungumza na vijana nikawaambia,
I told them, not because I am preaching well, I have to be a spiritual father.
sio kwa sababu ninahubiri neno la Mungu ninahitaji kuwa nina sifa ya kuwa baba yako wa kiroho.
Being a spiritual father and having a message are two things differently.
Kuwa baba wa kiroho na kuwa na ujumbe ni vitu viwili tofauti.
Hallelujah.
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 Being a father to somebody, you have to be a son to somebody else.
Kuwa baba kwa mtu fulani, unahitaji kuwa mtoto wa mtu mwingine pia.
Being a follower, I mean, if you want people to follow you, you have to follow somebody else.
Ukitaka watu wakufuate, unahitaji kumfuata mtu mwingine.
But today we have a lot of ministers.
Leo tuna watumishi wengi wana kiburi kingi sana, ni kwa sababu wana ujumbe.
They have a lot of arrogance in them because they have a message. But the Spirit